Allahi wabarakatuh. Huku tu mihela iko wapi? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia tumetekeleza ibada yetu hii ya Ijumaa. Tusemeni alhamdulillah. Na tunamuomba aijalie ibada hii ya leo ni katika zile ibada zetu ambazo zitatujalia kuwa ni katika watu wema tutakaolipwa pepo. Semeni amin. Ifanye kazi ya kutuongezea thawabu, lakini kutufutia makosa na madhambi yetu na kutupandisha daraja. Tusemeni amin. Na azidi kutupa moyo Mwenyezi Mungu na kufanyia wepesi wa kumkumbuka, kumdhukuru na kumwabudu. Semeni amin. Hayo ni mambo makubwa. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Mwenyezi Mungu anatuambia kila ukimaliza kusema sema maneno hayo. Allahumma a'inni ala dhikrika, Mungu nisaidie kukukumbuka, wa shukrika, na kukushukuru, wa husni ibadatika, na kupata kukuabudu vizuri sana. Aha. Moja. Sawa. Sasa kama kawaida, kabla tujaondoka, tunakuwa tuna matangazo na lile tunalopa kipaumbele ni kuhusiana na sadaka zetu za kilepuka. Fanya nini? Toa sadaka, epuka yale mabaya. Nimesema mara nyingi sadaka hii tunazihitaji. Mwanamama huyu zamani alikuwa anajulikana kwa jina la Paskazia Emmanuel, alikuwa katika mwendo wa Roman Catholic, lakini baada ya kusilimu sasa ataitwa kwa jina la Husna Emmanuel. Bila shaka Bibi Husna upo huko juu, simama uonekane, ndugu zako akina mama wakung'amue, wakugundue, wakujue ili wawe nawe. Na akina mama tunamkabidhi huyo mikononi mwenu kwa ajili ya kumsaidia. Wataawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan. Huyo mwenzenu hapo alipo ni Muislamu mpya, na kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sheria ya Kiislamu, alislamu yajubu ma qablahu, Uislamu unavunja, unafuta, unaunga yale yote yaliyokuwa kabla yake. Kwa maana hiyo, huyo hapo alipo hana dhambi hata moja, madhambi yake yote yamefutwa kwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ni Muislamu mpya kabisa. Sawa sawa. Kwa hiyo tumsaidie kumbakisha katika nafasi yake ile kwa kumwelekeza, kumsomesha na kumshika mkono katika Uislamu wetu huu. Nakumbuka katika miaka ya nyuma hapa hapa Sheikh Mawinda tuliwahi kumsilimisha mtu, na mie mwenyewe ndio nilimsilimisha. Baada ya siku chache, nadhani miezi kama mitatu, yule bwana akaja akanambia, Sheikh, nimekuja unisilimue. Sinaeleweka? Tulimsilimisha mtu hapa hapa, tukamwombea dua kama hivi, akaenda zake. Kama miezi mitatu akaja, upo? Nipo. Akaambia tuswali, lakini baada ya swala nina haja na wewe. Nini? Tukaswali. Baada ya swala nikamvuta pembeni, akanambia watu wasijue bwana, wasisikie, lakini nakuomba unisilimue, unirudishe kule nilipotoka. Kwa nini? Huku nimekuja mimi mgeni, sipati wenyeji, na kama mnavyojua kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kule nilipotoka mie ndo nishafukuzwa.
Nilikuwa nina kila kitu, nimekatiwa kila kitu, wenyeji wangu ndio nyie, lakini simuoni wa kunishika mkono wala kuniuliza hali. Ama salamu aleikum napata sana, lakini salamu aleikum hizi sili sinywi, hazinisaidii nauli. Salamu aleikum. Sasa bwana, nisilimue hawa, usiwaambie chochote, mimi nirudi kule. Nimeanza kazi kubwa kweli. Kwa hiyo tumeanzisha hapo juu kitengo cha darasa, tunafundisha watu wazima wakiwemo hawa tunawasilimisha ili wasije kutudai kuwasilimua. Wakina mama, Bibi Husna huyo, Bibi Husna huyo. Na hapa wapo wakina mama na wajua ambao wanasoma darasa ile, mshikeni mkono awe nanyi na munkutanishe na Imam Jafari katika ile darasa letu. Hiyo imani inataka hivi sasa kunyweshwa, imani inataka kulelewa, imani inataka kuongezewa nguvu na kuambiwa maneno kwamba huku katika Uislamu huku kuna matatizo matatizo fulani. Kwa hiyo yale yasiwe ni sababu na chachu ya kutaka usilimuliwe. Tumsalie Mtume Muhammad. Nimeona niiseme hii vizuri, alafu nirudie. Hata sisi huku ambao Waislamu wa zamani huwa inafika pahala tunataka kujisilimua wenyewe. Wapo watu huku wanajiuliza, kweli? Maanake Sheikh Musa na mimi tukiondoka hapa tunaondoka tu, tunawacha watu wanang'ang'aa hivyo wajui waende wapi, na ndio washaswali. Tushikane. Maswahaba wenzetu ilikuwa baada ya swala anamkamata mwenziwe tu kama hivi, twende, wanaondoka. Hawakuwa na kikubwa, hawakuwa na kikubwa, walikuwa na kidogo sana, lakini kikubwa chao ni mioyo yao. Waliondoka pamoja. Hapa mkishamaliza hapa, hebu ondoka na mwenzie, bwana umeswali vizuri, lunch vipi unayo mheshimiwa? Unaongea huko. Unamuuliza mwenzie, bwana vipi? Ndivyo walivyokuwa maswahaba wakiondoka pamoja kuanzia swala ya alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi. Walipendana, walipendana sana, na ndio maana hawakuwezwa wale, kwa sababu walikuwa na moyo wa mapenzi ya hali ya juu walioyasoma kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Turudishe tabia yetu hiyo, ili tusije tukaomba kusilimuana. Hata mimi huwa sipati bahati ya mtu kuniambia bwana imamu namna hii, hutuba ya leo, swala ile vipi? Wote wanamuona imamu yuko vizuri. Nyie kawaambia maneno hayo nani? Ili koti kanipa ndugu yangu Sheikh Abdallah kanivulia hivi. Nakumbuka ilikuwa Idi ya mwaka jana ile ili koti. Unajua hiyo umenikumbusha siku moja Saidna Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu wa arda alikuja, ndio unakuja bwana? Njoo. Asante. Huyu kesha niunganisha lunch.
Mama amekuomba kutoka jioni.
Inshallah, asante. Naona ananiambia na baadaye pia. Saidna Umar alikuja siku ya Ijumaa kama leo. Ana matukio mawili. Kuna siku alikuja akavaa kanzu mbili, moja iko ndani, moja iko nje. Ile ya ndani inachuruzika maji. Hii sitaki kutaja habari hiyo. Ehe, hivyo inavyotakiwa. Kaja siku ya Saidna Umar na kanzu hawajaizoea, lakini ilikuwa kisu kweli kweli, ilikuwa nzuri sana, lakini fupi. Lakini huku juu Allah. Mtu mmoja alivyoanza Saidna Umar kupanda huku, akaambia, sikiliza Umar, umeiona kanzu yangu hii? Na umeona kanzu ya yule? Akasimamisha kanzu kama tano, nyambu nyambu. Hiyo wewe umepata wapi hiyo? Zamani viongozi walikuwa wanaulizwa hivyo. Umepata wapi? Mbona umekuja na kisu sio cha kawaida? Akaambia msipate tabu. Abdallah mwanawe, kama hivi mimi nimsimamishe Omari wangu hapa. Abdallah, Waambie hii kanzu ya nani? Abdallah akasema jamani, hiyo kanzu yangu yake kafua mzee haijakauka, kwa hiyo nimemwazima hiyo. Mbona amsemi du? Waislamu tupendane. Haya nimeanzisha tu kwa sababu ya dada huyo kasilimu huko juu. Wengi wanaosilimu tunawaacha tu baada ya shahadu, na hasa wakina dada wengi wanasilimu kwa sababu ya kuolewa. Mtu amekutana naye anamuoa. Sasa bahati mbaya inaanza huyo alooa mwenyewe huyo kataka yule asilimu tu, hiyo ndoa yenyewe anavyompeleka mbio mbio. Da Husna kama hiyo, na huyo alokusilimisha yuko huku, bwana ulomsilimisha Da Husna yule ukamlee. Na kuna wengi tu.
Na mimi namchangia hijabu hii hapo.
Haya, sasa umepata hijabu imetoka kwa mtu, nikutaje?
50.
Nikutaje wewe?
Au sitaji mimi mwenyewe.
Ngoja ni hesabu. Jamani, na hesabu na nyie muone, 2 3 4 5. Kuna mtu huku amekupa hijabu yako unione, Da Husna hijabu. Takbiri. Umeona namna hiyo? Ataniona pale sasa. Mimi imamu huku. Sikupi ukampa. Utakaa kwenye parking huku sawa, nitakupa Da Husna na huyo uliokuja naye. Waislamu tupendane na tusaidiane. Imam Khatibu, Imam huyu ni mmoja katika watu walioisherehesha Sahihi Muslim, wanachuoni mkubwa, na tunatakiwa tuwajue hawa wanachuoni zetu waliofanya kazi kubwa. Tuwaenzi, tuwaombee Mungu, tuwashukuru. Japokuwa limekuja wimbi kubwa la watu hivi sasa linatutoa katika kuwaenzi na kuwaheshimu wanachuoni. Hii sio nzuri, hii mbaya, hii mbaya. Asiyokosea peke yake ni Mtume Muhammad peke yake, hakosei. Lakini binadamu wa kawaida kama saa mbovu, kama saa mbovu ile, saa mbovu. Mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema la shay'a fi dunya khati'un tamama hatta sa'ati almutawaqqifa takunu sahihatan marratayn fil yawmi. Sijui mshasikia maneno hayo. Anasema hakuna kitu duniani kikakosea moja kwa moja. Hata saa iliyosimama si imekosea ile? Saa imesimama saa 1 asubuhi, saa hizi saa ngapi? Saa 8 kasoro dakika 20 imepatia. Lakini nasema hata saa mbovu ile pale iliposimamia huwa inapatia wakati mara mbili katika siku. Ikifika saa 1 asubuhi na saa 1 jioni imepatia. Ndio anasema la shay'a fi dunya khati'un tamama hatta saati almutawaqqifa takunu sahihatan marrataini fil yawm. Hakuna kitu kinakosea moja kwa moja. Ndio kama wanachuoni, msiseme wamekosea moja kwa moja, ni kama saa mbovu tu. Kuna sehemu mambo safi. Sasa Imam Khatibu alisema kuhusiana na mapenzi, anasema hivi: la tatahakkaku almahabbatu hatta yakuna alahadu lilakhar ya ana. Allah, mapenzi ya kweli hayahakikishiki kwetu mpaka mtu na mwenziwe wakitaka kuitana majina yao yafe, waitane kwa jina la mimi. Yaani mimi nikitaka kumuita kakaangu Sheikh Musa, nisimuite Sheikh Musa, nimuite mimi. Na yeye akitaka kuniita mimi asiniite Walidi, ajiite mimi. Mimi najua hiyo mimi ameniita Sheikh Musa, kwa sababu ile mimi isimame kwamba mimi ndio wewe, wewe ndio mimi. Si inawezekana hiyo? Hebu mtizame yule uliokuwa naye kulia, unaweza kumuita mimi wewe? Kwanza na wasiwasi humjui, ndio kwanza leo umemuona, au unaonana naye kila siku, hata siku moja hujamuuliza hivi wewe unaitwa nani? Uislamu huo? Mnaonana msikitini, mmepata bakti kundi kubwa, mnaondoka, mnaonana tena, mnaondoka, mnaonana tena. Mnanijua mimi tu kwa sababu najitaja taja, lakini nyie wenyewe huko hamjuani huko. Hatari. Huyo ulokaa naye unamuona kila siku, lakini hujui anakaa wapi. Ishawahi kutokea matatizo siku moja.
Matatizo makubwa sana. Mimi katika nafasi yangu ya kisheishei huwa natumwa wakati mwingine kupeleka posa sehemu. Sawa sawa. Nimetumwa kupeleka posa sehemu, kumbe yule alionituma na wewe anataka kuolewa, baba mmoja mama mbalimbali, Lushoto, hawajuani, wanaonana lakini nimekwenda pale sasa, la haula wala quwwata illa billah.
Hawajuani.
Watoto hawa hawana adabu hao. Mmoja alikuwa anakaa hapa Dar es Salaam, mwingine Lindi, lakini wakifanya fanya kazi zao za biashara pamoja. Kumbe mzee wao alikuwa ni mtu wa kuhamahama kama yule mzee Abdu yule. Mnamkumbuka kisa cha mzee Abdu? Mzee wangu mmoja alikuwa kila ukitaja mji wote hapa mjini Tanzania yeye anaujua, tena kishakaa. Anakuuliza, vipi Sheikh Musa, mbona huonekani? Aba, nilikuwa Tabora. Ah, Tabora hapo nimekaa miaka 15 mie. Ukipoteana naye tena akikuona huonekane, ba, nilikuwa Tanga mzee Abdu. Hapo Tanga nimekaa miaka 20 mie. Ukipotea, mbona huonekani siku hizi? Ah, nilikwenda Simiyu, pale Simiyu niliajiriwa pale mimi. Siku moja nikamuuliza, kwani wewe mzee Abdu una miaka mingapi? Maana kila nikipiga hesabu kishafika kama 300 hivi. Hapa 20, hapa 30, hapa. Akaniambia, Walidi bwana wewe una matatizo sana wewe. Sasa unanipiga kila siku, unanipiga body language, miaka 20 Tanga, miaka 20 Tabora, miaka 20 Arusha, hebu sabuni mingapi hiyo? Eh? Simiyu 30. Sasa ilikuwa unakaa huku na huku au sasa baba yao wale alikuwa kama huyu mzee. Lindi kakaa sana, hapa kakaa sana. Na kumbe akihama anaacha mbegu, harudi tena. Watoto wakakutana. Wakawa maamira wote. Mmoja amiri shule, mwingine amira shule. Basi kwa sababu ya uamiri na uamira wakaunganisha imara. Mambo yakawa mazuri, wakanifata mimi, bwana mimi nataka kuoa, nikasafiri kwenda kwa mzee. Mzee anasema hawa baba mmoja mama mbalimbali, wewe si yule mamako Zainabu wa Lindi, nilimuoa yule mimi. Salim Mtume Muhammad. Mjuane, mshikane mikono, sawa, muelekezane, wewe unakaa wapi? Mimi mwenzio kila nikimsikia mtu anaitwa Kawambwa, njoo bwana. Tuambiane. Kawambwa wewe vipi? Nimegundua makawambwa wengi, kumbe kuna Kawambwa Mshale kama huyu, umeona huyu Mohamed Hamisi Kawambwa Mshale, kuna Kawambwa Mbang, makawambwa Pongwa, umeelewa? Wengi, kwa sababu mimi nauliza wewe Kawambwa wapi wewe? Juzi juzi nilikwenda huko Kagera huko, nikamkuta mtu kule mweusi kuliko mimi, lakini naye Kawambwa. Nikamwambia njoo. Ya wapi? Eh bwana, anatoka Kisiju. Lakini babu yake alihamia kule, tukafuatiana mimi na yeye ndugu kabisa. Sasa ingekuwa tena ndo tushapendana, pashaharibika. Tujuane kama walivyokuwa nani? Maswahaba. Maswahaba walijuana wakawa mwili huu mmoja. Ukimgusa yote umewagusa wote, usisubutu. Ile aliyosema Mwenyezi Mungu, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu, umeona, ashiddau, wote kwa pamoja, ala alkufari ruhamau bainahum, ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana kati yao. Mwenyezi Mungu atujalie hapo. Sheikh Musa, hutaki kusema lolote ha? Haya, mheshimiwa, sema chochote bwana.
Sana. Nimemaliza hiyo.
Umekwisha? Basi tufanye ni dua, tusomeni Alhamdu, Ayatu Kursiyu, Alam Nashraha na zile sura zetu tatu, kisha tumswalie Mtume Muhammad. Haya yote tunamuomba Mwenyezi Mungu matatizo yetu. Tuna matatizo makubwa sana ya namna zote mbili. Kuna tatizo tunahitaji kitu kitufikie lakini hakiji, hilo nalo ni tatizo. Lakini tuna tatizo, tunayo mambo fulani hatuyataki, twataka yatuondokee, hayaondoki, hilo nalo ni nini? Tatizo. Tatizo la ingizo na toleo, sawa sawa. Tatizo la ingizo, na kuna vitu tunavitaka vije haviji, na kuna vitu tunavyo vitoke havitoki, ni matatizo hayo, sawa sawa. Lakini tuna matatizo ya kiujumla wote kama Waislamu.
Uislamu mmoja mmoja mambo yanaweza kuwa mazuri. Juzi, sio juzi, jana nimekwenda hapa mtaa wa Kionga, mtaa wa ukitoka hapa na nyie kachukueni mfano huo. Upande wa kulia kama unatoka msikiti wa Kionga kuna nyumba ya Waislamu inajengwa. Hii sasa unakaribia mwaka wa 6 haiishi. Waislamu wote wa kipande kile ile nyumba hai. Lakini upande wa kushoto kuna nyumba ya Muislamu mmoja tu ghorofa 10 ishaisha ndani ya miezi 6. Tatizo sio tatizo? Nirudie mfano huo. Huku baada ya msikiti kuna jengo kinatengezwa chuo cha sheria cha Kiislamu, chuo cha Kiislamu cha kisheria kinajengwa msikiti wa Kionga, Masjidul Haq. Kushoto kuna nyumba ya Muislamu mmoja peke yake anaswali hapo hapo. Hii ya wengi haishi, ile yake inafanya hilo nalo ni tatizo. Kwa hiyo tuna matatizo ya mtu mmoja mmoja, lakini tuna matatizo ya Waislamu wote. Tuna matatizo. Mambo yetu sisi kama sisi wote kwa pamoja hayendi, jambo la mtu mmoja mmoja linakwenda. Kwa hiyo pamoja na dua zetu tuuombee Uislamu wetu tuloutupa, tusioujali, tunaoweka nafasi ya tatu kabla ya mambo yetu binafsi. Nimeeleweka neno hilo eh? Pia katika nia hiyo iwemo kwamba Mwenyezi Mungu nijalie na mimi niyape kipaumbele mambo ya Kiislamu pamoja na mambo yangu mimi yanakwenda na ya Waislamu pia, nikiambiwa niwe mwepesi kama ninavyokuwa mwepesi katika mambo yangu. Vile vile tuiombee nchi yetu katika nia hiyo hiyo. Tumuombee Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na hawa wasaidizi wake hawa mawaziri hawa. Tunaye waziri wa kitoweo hapo, waziri wa kitoweo mambo ya mifugo na nini, huyu hapa hapendagi kutajwa hivi, alijificha kule, nikamwambia mlete huku uje mbele tukuzingue, sawa sawa. Wewe na wenzenu, ngoja wale wenzenu wakiingia, tulia, wale wenzenu wale mawaziri wale wengine wale hapo nasema kidogo kidogo, wakiingia kule kwa maparoko, we hawajifichi, hawajifichi, kaka inuka inuka, yani hawaoni bahati mbaya vile vyeo vyao. Na mimi napenda nyie muwe hivyo hivyo, sawa? Yani changamkeni tu, yani tukiwaita katika mambo changamkeni, njioni 200 Fatiha na nyie Fatiha, bismillahir rahmanir rahim. Hata kama mtu haipati vizuri mdomo wake, kamera inamchukua. Wale kule wanatishika. Msalie Mtume Muhammad. Umeelewa vizuri eh? Umeona pale juzi kaja mtu Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alafu kamera inamchukua sasa, ai bwana yule dunia anaijua. Twende tu hivyo hivyo. Juzi tulikuwa na kumbi la moto, kuanza tu kaanza Muhammadur Rasulullah walladhina ma huwa shiddau, nikamwambia hivyo hivyo, alafu nikamtunza. Inakuwa nzuri sana hiyo. Man lam yahtamu bi amri almuslimina falaysa minhum, Mtume anasema hivyo, asiyojishughulisha na mambo ya Waislamu sio katika Waislamu. Maana yake anayejishughulisha na Waislamu huyo ndio Muislamu sana. Sawa. Kwa hiyo tuwaombee Mungu kuanzia Mheshimiwa Rais, tumuombee Mungu sana na hawa wote wanaomsaidia, mambo yao yakiwa mazuri hawa ndio na kwetu sisi yananyooka. Semeni amin. Pia katika dua hiyo hiyo tuwakumbuke wazee wetu waliokuwa makaburini, waliotufundisha haya, waliotulea vizuri mpaka leo tupo katika hali yetu ile ile. Sawa sawa. Al-Fatiha.